Na kuona mwanaume wewe ni handsome sana, na pembeni yako kuna malikia mrembo sana, rafiki yangu. Nyinyi wote wawili ni marafiki zangu wapenzi sana. Ili dude linaitwa The Perfect Match. Charlie kazi yake ni kupiga picha na ana studio ya kizushi nyumbani, japokuwa anafanya kazi kwenye kampuni kubwa ya upigaji picha na movie. Charlie ana marafiki zake wawili, anaitwa Victor na mpenzi wake anaitwa Jinja, ambaye wapo karibu kuweza kufunga ndoa. Lakini pia kuna Liki ambaye mpenzi wake anaitwa Shelly, ambaye anatafuta naye mtoto kwa kipindi kirefu. Huyu Charlie hajaoa na ana mpango wa kuoa, lakini anapita na kila mwanamke mzuri anayepita mbele ya macho yake. Marafiki zake na shemeji zake wameshamzoea kwa tabia yake, na siku moja anakwenda na marafiki zake katika kiwanja kimoja cha kunywa kahawa na anakutana na mwanamke mrembo anajulikana kwa jina la Eva. Ni mwanamke mrembo. Victor anamwambia kama ataweza kuwa na mwanamke mmoja hadi kufunga ndoa, basi Victor atakuwa ni bestmani wake. Mwanamke aliyemchagua ni Eva, anazungumza naye na kumuingiza katika mitego yake na mwisho wa siku kuwa na mahusiano na Eva. Hapo kuna jambo moja ambalo Charlie hakulielewa. Eva amegombana na mpenzi wake na ameamua kumweka pembeni, lakini baada ya kuweza kumaliza migongano yao atarudiana na mpenzi wake na kuweza kuendelea maisha. Mtu aliyependekezwa kufanya matangazo ni French Montana. Charlie aliweza kukutana naye na kuweza kupanga dili na dili lilikwenda sawa. Wakati huo huo, Charlie na marafiki zake wanakwenda kujaribu suti kwa ajili ya harusi ya Victor. Mara ghafla anamuona Eva kujaribisha shela la harusi. Ghafla kila mmoja alishangaa. Charlie haamini kile ambacho anakiona, anachanganyikiwa na kuweza kuondoka. Usiku wa siku hiyo anakunywa sana pombe, lakini mara ghafla Eva anaweza kuingia katika nyumba ya Charlie. Charlie anaanza kulalamika kwa nini Eva ameweza kumtenda kiasi hicho, kwa nini ameamua kuolewa na kuweza kumwacha. Ndipo Eva anaweza kueleza kule ofisini aliangalia lile dili la French Montana, akaona mwanamuziki huyo kwake lisingekuwa dili zuri. Siku ya kusaini mkataba anamwambia French aachane kabisa na dili hilo, likapelekea Charlie kuweza kufukuzwa kazi. Anarudi nyumbani kwake, anakutana na washikaji zake. Ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa. Anawagombeza sana marafiki zake. Mshikaji akaamua kukaa na kukutana na dada yake ili aweze kupata ushauri kwenye mambo ambayo yamemtokea, lakini dada yake anamshauri na mwisho wa siku Charlie anarudi katika hali yake ya kawaida. Charlie anaamua kujirudi kwa washikaji zake siku moja kabla ya harusi ya Victor. Anafika kwa marafiki zake na kuwaomba msamaha kwa mambo yote ambayo yalitokea, na marafiki zake wanamkubalia na kuweza kurudisha upendo na mahusiano waliokuwa nayo zamani. Siku moja kabla ya harusi ya Victor na mpenzi wake, Charlie anakuwa besimani na harusi inafungwa na furaha kubwa inaendelea. Baada ya